We shall be bringing you the very latest on the same now. Families who are evicted from a 360-acre land at Gazi village in Kwale continue to sleep in the cold after they were evicted and their houses flattened. Speaking to KTN, some of the family members, including the disabled and the elderly, claim that well-wishers have been stopped from supporting them with their fingers pointed at politicians. Tobias Chanji with the report.
One of the elderly women was made this makeshift structure their new home, where she spent cold nights with their grandchildren who are orphans.
Sina uwezo, nguvu zangu ni ndogo, uwezo wangu ni mdogo. Sehemu ninayolala na watoto kama hino hapa tunavyolala, hatuna pahali pana baridi.
We also meet this blind woman, a mother of 4 children with nowhere to live. Closer here is another woman with 8 children. She's washing the few utensils that she managed to salvage when their houses were demolished on Tuesday.
Hii changamoto imeniathiri kwamba watoto wangu wanasoma hapa Gazi, na saa hii tumevunjiwa, tujui kwamba tutaenda wapi na tuko na watoto.
Hatuna makazi yoyote, mvua ikinyesha tuko hapa, jua likiwaka tuko hapa, na hakuna mheshimiwa yoyote ambaye tupitia hapa sisi kama kuja kutuuliza, kutusapoti na kutusaidia na chochote.
These are among the 3,000 people who were affected by the Tuesday demolition of the 360-acre land in Gazi.
Mkatie mwenzako kidogo.
The land had been given back to the Gazi community by Msambweni Development Company. They claimed that they were waiting to be issued with title deeds, only to find that they were not included on the final list.
Sijulikani pale nitalala wala nitaishi ni wapi, sina pahali pa kuishi saa hii. Kwangu ni hapa na pamevunjwa, sina msaada na mtu wala sina mtu wa kunisaidia. Nateseka na nimekuwa mzee.
They claim that some senior politicians are eyeing this huge land.
Viongozi tuliowachagua mpaka sasa hakuna kiongozi yoyote aliyefika hapa.
Wanateseka, vijana wanapata shida. Kuna mama hapa ambao ni mayatima, wengine ni vilema, wanapata shida sana.
Msaada mkubwa tunaomba pia kama kuna uwezekano wa maloya, mawakili wajitokeze, tuwape documents ambazo zinaweza kuangazia huko mbele, waanzie wapi wafikie wapi, ili tuweze kustopisha hili zoezi.
Tobias Chanji, KTN, Kwale County.
Thank you, Chanji, for that report.